Ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, gusa watu wako. Waliwaweka ndugu zako katika lile shimo. Bwana ananiambia kwa wewe kuweko katika ibada hii, wanawachomoa kwa tetemeko hilo. Bwana ananiambia haitafika kesho saa 7 hili neno halijatimia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana analitimiza hili neno. Kuna watu Jumatano watakuja wakimshangilia Mungu wakisema, tukuzwe Bwana aliyenifanya niende kwenye ile ibada ya Jumapili. Sikwenda kwa hasara, nilienda kwa faida. Maana baada ya ibada ile na baada ya neno lile nimeona mabadiliko kwa wanangu, nimeona mabadiliko kwenye duka langu. Ikikupendeza, ukimaliza ibada hii, nenda kwenye duka lako, nenda kwenye kijiwe chako, nenda kwenye kazi yako, nenda kaangalia mazingira. Lazima utayakuta yana mabadiliko fulani, lazima utayakuta yana mabadiliko, na Mungu anakwenda kulitimiza hili neno. Nasema ni lazima, anakwenda kama alivyo washikamanisha wenye ukoma, anakwenda kuwashikilisha matajiri na mabosi wako. Wako wengi kwenye hili jiji la Mbeya. Kuna watu wanajenga magorofa kwa jina la Yesu Kristo. Oh, sio peke yao, ninaona la kwako kwa jina la Bwana. Kuna watu wananunua viwanja. Oh, sio peke yao, sio viwanja vyao peke yao, ninakiona cha kwako. Bwana amekusazia. Kuna watu wanajenga nyumba. Oh, sio nyumba za kwao, wale wao peke yao. Ninakuona wewe ulioko hapa unajenga nyumba, na kesho kabla ya saa 7, na inapofika hiyo saa 7 na madakika yake, hili neno litakuwa limetimia, wala sio kwako peke yako, na huo umati huu wote. Nazungumza na umati, na kama ni wewe peke yako, hilo lichukue la kwako, wewe ukafuatilizie. Ninachotaka hii Jumatano hapa, ushuhuda wa kutosha. Haleluya!
Hapo rudia na wewe. Yesu ametupa neema leo. Oh. Kama huwezi kuimba, unaweza ukaomba kidogo kidogo. Msije mukaingia majaribuni. Hivyo Bwana, ninaomba mapema yale majaribu nisiyokuwa na uwezo nayo, kwa jina la Yesu ninaomba yasinisogelee, nisiyapate, yasinipate kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, nataka nitoke hapa, nivuke hapa, nivuke hapa. Ewe mwili unayeshindana na roho na mambo ya roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ewe mwili.
Yanaachia hela zako, yanaachia malaika wanayakorofisha kule. Roho wako, Roho wa Bwana, kwa jina la Yesu. Naona wengine walikamata mtoto wanamtapika, wameameza mali. Biblia inasema watayatapika, watayatapika, ndio wanayatapika kwa jina la Yesu, wanayatapika yaliyomezwa na matajiri wa kichawi, wanayatapika. Mwanangu, omba kwa imani na muujiza unaanzia hapa hapa, unaanzia hapa hapa, wala usijidharau, usijikatie tamaa. Yesu yupo, Yesu yupo na nguvu yake iko mahali hapa. Changamka tu, changamka tu, changamka tu, changamka.
Wanakuletea hapo, wanaleta kwenye mikono, unaiona mikono inakuwa mizito, wanarudisha kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, Yesu anaanza kutenda. Sisi ni wanadamu, hatuna nguvu ya kuokoa, lakini Mungu ana uwezo wa kumponya. Achukua ile miguu ya yule mchawi ambaye wachawi wenzao walimloga wakamweka.
Ananiambia ninaondoka, sitarudia. Ndani ya mwili wake, ndani ya mgongo wake, ndani ya huo mgongo hatarudia. Anaapa, anaapa mbele za Mungu, anasema sitarudia, anasema sitarudia. Ninaona jini lingine ambalo lenyewe lilikuwa linakunywa damu, lilikuwa linakunywa damu.
Tatu, usiogope wewe, vimba kwa imani yako kwa Mungu. Naona nyama, roho ya chui kwa jina la Yesu. Chui walimwekea chui roho ya mnyama, ndio inapiga kelele, inafoka, inakuwa ameiona hiyo roho, inaondoka kwa jina la Yesu.
Yes, ndio, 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 ndio. Waliweka mimba kwenye miguu, wanaichomoa, wanaichomoa, tunawapa wao,
Yaliyokuwa yanaiba hela zako sasa utakuwa bomba tena, ambaye inatoa irudishi kwa jina la Yesu. Bwana ananiambia wanang'oa vitu hapo, vinang'olewa vitu vinang'olewa, wala kisema acha Mungu afanye kazi. Anayefanya kazi ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye anafanya kazi, ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye hai. Hapo binti, weka mkono hapo hapo ulipogusa hapo, ninaona kuna kitu, gusa hapo hapo. Rita taka rama tanya rama kei ripo pokoto
hapo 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 hapo, kelele hapo, kelele. Shetani piga kelele mbele za Bwana, piga kelele. Shetani piga kelele, piga kelele. Shetani lazima apige kelele. Wewe tunaendelea.